Habari za wakati huu mtazamaji na msikilizaji wetu. Habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusu ujumbe wa Baba Askofu Bagonza. Kabla hatujaendelea ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini ya video. Asante, twende kazi sasa. Anaandika Baba Askofu Reverend Dr. Benson Bagonza PhD, mkuu wa KKKT Diocese ya Karagwe. Kanisa Katoliki limempoteza mmoja wa viongozi wake, ni Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Baraza la Maaskofu TEC limempoteza jabali la maadili ya kanisa. Taifa limempoteza kiongozi wa kijamii aliyekuwa tayari wakati wote kutoa mawazo yake kwa ajili ya ustawi wa jamii nzima. Msiba huu umetukuta katikati ya msiba mwingine. Viongozi wetu wametawanyika huko na huko wakijaribu kuzima mioto iliyotokana na msiba huo. Kwa hiyo, tunapoomboleza msiba wa Pengo, ni muhimu kuomboleza vizuri. Na shauri yafuatayo. 1. Pengo na TEC havitenganishwi. Huwezi kumpenda Pengo ukaichukia TEC na kinyume chake. Huwezi kumuumiza katibu mkuu wa TEC ukampenda Pengo. Kama huna akili basi tumia hekima. 2. Kanisa Katoliki limeumizwa. Kwenye msiba huu vijora viwe likizo. Asiyependa kuomboleza atulie, awape nafasi wanaoomboleza. 3. Pengo ni bingwa wa maadili ya kiroho. Kama hukuwa naye siku za mwisho, usibuni alichokuwa anawaza, usimlishe maneno. Hali yake na msimamo wake wa mwisho anaujua yeye na muumba wake. Kazi yetu ni kumwombea, si kummiliki. 4. Pengo amefanya kazi na marais wote sita. Anawajua vizuri, lakini wao wanamjua kwa kiasi tu. Hilo ndilo kanisa. Maraisi wema na wabaya huja na kupita, lakini kanisa hubaki. Tusilibeze kanisa linalobaki kwa viongozi wanaopita. Machawa, nimewawashia taa, msijesema sikuwaambia. 5. Mwadhama Pengo alikuwa Mkristo, Mkatoliki. Hakuna Ukatoliki bila Ukristo, japo kuna Ukristo usio Katoliki. Kiunganishi chetu ni msalaba. Jitihada za kuliunganisha taifa zisijaribu kuwagawa Wakristo kati ya TEC, CCT, CPCT, SDA, NAC. Wote ni wamoja. Vyama vinaweza kuwa na wenyewe, lakini kanisani hakuna cha kanisa lina wenyewe. Mwenyewe ni Kristo. 6. Pengo alikataa katakata mpango wa kuwa na dini ya taifa. Haikufaa wakati ule, haifai sasa na haitafaa mbeleni. Wanaojifanya Wakristo kuliko Bwana Yesu, paeni mbinguni mkaishi huko. Na wanaojifanya Waislamu kuliko Mtume Muhammad SAW, nendeni muishi alikozaliwa. Tanzania ni yetu sote. Mwadhama alipenda ukweli kama ambavyo unasimamiwa na TEC. Tushawishiane, tusiburuzane. Pumzika mzee wetu. Kwaresma njema. Ramadhani Karim. Kwa updates mbalimbali za ukweli na uhakika, usisite kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video na kubonyeza like na kucomment. Hii ni Maguisra TV.